Bana, ni aje na kwaje, karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. By the way, hii ni habari ambayo ni tukio ambalo lilitokea siku ya jana kupitia Insta story ya msanii Diamond Platnumz. Aliweza kushare baadhi ya clips za video akimuonyesha au zikimuonyesha akikagua mjengo fulani hivi mrefu sana ghorofa, na inasemekana hiyo ndo Wasafi Tower, kwa sababu wameanza kuiongelea Wasafi Tower tangu muda sana, na alisema kwamba imefikia asilimia 90, bado asilimia 10 kukamilika na kuanza kutumika. Mpaka sasa hivi bado haijathibitishwa kwamba Wasafi Tower iko sehemu gani, wengi wakidai ipo Kigamboni na wengine wakisema iko yani bado haijafahamika iko sehemu gani, kwa sababu officially Diamond bado hajathibitisha kwamba iko sehemu gani, ingawa amesema kwamba Wasafi Tower imefikia asilimia 80, I mean 90. Sasa ukiangalia huu mjengo ulivyo, ni mjengo mpya ghorofa lenye urefu wa takriban ghorofa 12. Ona zikiwa na floor 12, ni refu kidogo kama unavyoangalia Diamond akiwa analikagua akiwa na baadhi ya timu, na hisi wengine ni wakandarasi, ingine ni timu ya Wasafi pale pale pamoja na mabosi zake kina Sallam SK na watu wengine. So hii ndo Wasafi Tower ambayo Diamond amejaribu kushare, na kila update, kila anapofikia huwaga anajaribu kushare na mashabiki zake kuweza kuangalia limefikia sehemu gani. Shout out sana kwa mwanetu Diamond Platnumz kwa sababu anajaribu kuonyesha ni kitu gani msanii au kioo cha jamii anatakiwa kufanya ili watu ambao wanamfuatilia waweze kujifunza, lakini pia kufanya give back to the society, yani kurudisha katika jamii. Hii ni moja ya kitu ambacho naamini Diamond atarudisha katika jamii kwa sababu naamini itakuwa inahudumia vitu mbalimbali. Tunaweza tukaja kuona kuna mall, kuna maduka makubwa, kuna vitu vya kuhudumia, vitu vingi sana ambavyo vitapatikana kwenye hii Wasafi Tower. So shout out sana kwa mwanetu Diamond, endelea kuonyesha vijana ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya. Hebu fuatilia video hii, iangalie kwa makini, alafu pia wewe mwenyewe unaweza kutia comment yako kupitia akaunti yetu ya Bongo5 hapa hapa YouTube chini kwamba unahisi wasanii wanatakiwa kufanya vitu gani na wanatakiwa kujifunza vitu gani. Shout out sana kwa Diamond. Hii tunaiona Wasafi Tower inakuja, lakini pia juzi amethibitisha kwamba kuanzia mwezi wa 11 mpaka 12 ana uwezo wa kutangaza Wasafi Betting. Umeona tayari ana media inakuja Wasafi Betting na hii ni Wasafi Tower. So tunajaribu kumwangalia anavyoendelea kuwekeza katika vitu ambavyo vitaendelea kumjenga katika maisha yake. Asante sana ni Telmando Pablito Escobar kutoka hapa hapa Bongo5. Endelea kutufuatilia na kwa ajili ya kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea. Chao.